Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 11. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 10 tuliisha pale ambapo mara baada ya mimi kumchezea sana Anita, nikamtafutia mtindo mzuri wa kuanza naye mchezo. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 11. Baby bwana, mimi naogopa maji ya bahari. Anita mpenzi wangu alizungumza kwa kiwa ananishikilia vizuri tukiwa tunaelekea ndani ya maji kwa ajili ya kuogelea. Alizungumza vile Anita. Ilikuwa ni moja kati ya ufukwe katika bahari ya Hindi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Jitahidi bwana tufike kule. Nilizungumza vile huko nikiwa naonyesha mkono wangu kuonyesha ngalawa iliyokuwa ikielea juu ya maji ya bahari. Mimi naogopa bwana. Naogopa maji, si unajua mimi sikuwahi kabisa kuogelea hata siku moja, alizungumza vile Anita. Niliamua kwenda kuchukua boya la kuogelea na kisha kumfunga ili asiogope kuingia kwenye maji yale. Basi akaingia kwenye maji mara baada ya kumfunga lile boya, nami nikamfuata nyuma yake huku tukiwa tunaogelea kwa furaha na kucheza michezo ya hapa na pale ya kimahaba. Tulikuwa baharini tunaogelea. Tukiwa tunaendelea na safari hiyo ya kimahaba ndani ya maji yale, mara tukaja kushtuka kwamba tuko mbali na pale ambapo tulikuwa, yani kutoka pale nchi kavu tulikuwa tumeshafika mbali. Penzi, naomba turudi bwana, mimi nishaanza kuogopa tayari. Anita alizungumza vile kwa akiwa na wasiwasi mkubwa, alikuwa ananisogelea. Tukiwa tunaanza harakati za kurudi, ndipo wimbi zito na lenye urefu wa goli la mpira likatufikia na kisha kutufunika. Kelele tu za mpenzi wangu Anita ndizo tu zilizokuwa zimetawala kwa muda mfupi, na baadaye sikuweza kabisa kuzisikia tena. Nilikuwa nalia mara baada ya wimbi lile zito, na katika hali ya kustaajabisha sana nilikuwa nahisi kwamba kuna nguvu ambayo nilikuwa nikikinzana nayo zilikuwa zikinilazimisha kuzama chini ya maji. Nilikuwa nashangaa vile. Bila kujielewa nikaanza kuzama huko nikiwa sijui kabisa mpenzi wangu Anita alipoelekea. Na kitu kingine kilichokuwa kinaniongezea sintofahamu ilikuwa ni ubadilikaji wa eneo hilo la majini. Kila hatua niliyokuwa nikisogelea kuelekea chini, eneo lilikuwa linabadilika. Yaani kulikuwa kunabadilika kutoka kwenye hali ya ubahari na kuwa hali ya nchi kavu. Hatimaye nikajistukia nikitua ndani ya mji ambao haukuwa na bahari, bali ilikuwa ni nchi kavu tu. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangazwa sana na mandhari ya mji ule, kwa sababu ulikuwa unaonekana kwamba ni mji wa kifahari sana. Nikawa naufananisha tu na mji wa Paris nchini Ufaransa. Nikiwa naendelea kushangaa mji ule ambao ulikuwa na watu, lakini walikuwa tofauti kabisa na watu ambao nilikuwa nimewazoea, kwa sababu watu wale walikuwa wanatembea kwa kasi ya mwanga, yani ile umemuona tu mara kakupita tayari. Na hata magari yao pia ya mji ule yalikuwa yanapishana bila mwongozo wowote wa mataa, lakini hayakuwa yanagongana. Nilikuwa nimebaki nimedua huko nikiwa naangalia nisijue wapi pa kuelekea. Nilikuwa nimedua tu. Mara nikashtushwa na mguso nyuma ya bega langu. Niligeuka. Moyo wangu ulishtuka sana kwa sababu nilikutana na binti ambaye sikuwahi kabisa kumuona zaidi ya kwenye video tu, hasa nilipokuwa naangalia picha za Kihindi. Alikuwa ni mwanadada mwenye asili ya Kihindi na Kiitaliano. Alikuwa amenogeshwa kwa kuzibana nywele zake kwa juu na kufanya zilale kidogo kidogo kuelekea nyuma. Alikuwa amenigusa yule dada. Alikuwa amenogeshwa kwa sauti nzuri huku tabasamu likiupamba uso wake. Hakika alikuwa amependeza sana. Nikabaki tu nimesimama kumkodolea macho nisijue kabisa nini la kumwambia. Nilikuwa namshangaa tu. Habari yako Felix? Niliyatoa macho yangu mara baada ya kauli ya yule dada ambaye hapo awali nilihisi kwamba atazungumza Kihindi au Kiarabu kama sio Kiingereza, lakini alikuwa anazungumza Kiswahili. Ilikuwa ni ajabu jingine, na tena Kiswahili kilichokuwa fasaha kabisa. Nilibaki tu nashangaa. Nilikuwa nimebaki tu nashangaa, na tena kilichokuwa kinazidi kunishangaza zaidi ni ile kutaja jina langu wakati sikuwahi kabisa kukutana naye kabla. Nilikuwa nashangaa tu. Mimi niliuliza kwa mshangao huku nikiwa naonyesha kupagawa haswa. Nakatikisa kichwa kukubaliana na swali hilo, nikabaki na mshangao tu.
Nilikuwa namshangaa sana binti ule. Nilikuwa nashindwa kabisa kujua alikuwa amenijuaje. Alikuwa amejuaje jina langu wakati nilikuwa sijawahi kabisa kuonana naye. Nilikuwa nashangaa bado. Lakini Felix, mbona umekuja na mpenzi wako wakati mimi nilikwambia uje peke yako? Yule dada akauliza swali lililokuwa limezidi kunipa wasiwasi. Na tena kitendo cha kuniambia kwamba ujaji wangu wa mahali pale ni kutokana na kuitika wito wake kiliniacha na sintofahamu kabisa. Nilikuwa hata sikumbuki kama tumeshawahi kukubaliana vile. Lakini pia Felix, una siku ngapi hujawasiliana na mama yako mzazi mkoani Arusha? Yule dada akazidi kunipa swali jingine lililokuwa linazidi kuniongezea wasiwasi wangu mkubwa sana na kufanya mapigo ya moyo wangu yaongezeke kwa kasi ya treni ya umeme. Nilikuwa na wasiwasi sana. Mama yangu amemjuaje kama yuko Arusha? Ina maana huyu Muhindi Koko anafahamiana kabisa na mama yangu, sio? Nikajiuliza huku nikiwa namtazama yule dada. Mara nikasikia milio ya farasi kwa mbali na baadaye nikaona vumbi likitanda katika eneo hilo kutokea nyuma ya binti yule. Kulikuwa na vumbi tu. Punde kundi la watu waliokuwa kwenye farasi wakajitokeza. Muda mfupi tu wakatufikia na kisha kusimama nyuma ya binti yule. Wakashuka mara baada ya kiongozi wao kushuka. Mkamateni arudi kwa mfalme, alizungumza yule aliyekuwa anaonekana kuwa ni kiongozi wao. Wakamkamata yule binti ambaye alionyesha ubishi. Yule kiongozi akanisogelea. Aliweza kunisogelea yule kiongozi. We mbwa wa kibinadamu, nani aliyekuruhusu kuingia katika mji huu? Akaniuliza swali ambalo lilikuwa limenifumbua macho kwamba mahali pale hapakuwa ni duniani. Nikabaki tu nimedua. Nilibaki tu nimedua mara baada ya kuuliza hilo swali. Nilibaki tu nimedua mara baada ya kuulizwa hilo swali. Mwana mfalme hataki kuolewa kwa sababu yako, alafu nathubutu kujileta mwenyewe hapa? Hizi ni dharau kabisa, ni dharau dhahiri kabisa, alizungumza vile yule kiongozi aliyekuwa amevalia mavazi yaliyonakishiwa kwa magamba ya vyuma. Mwacheni mpenzi wangu, huyo ndio atakayenioa mimi, na si kibaraka kile ambacho hakina hadhi hata ya kugusa kiatu changu. Nilimsikia yule dada aliyeshikiliwa na watu wakizungumza kwa jazba. Kwa kweli walikuwa wakinichanganya tu, kwa sababu hakuna moja lililokuwa nikilielewa lililokuwa linatokea wakati ule. Yote yalikuwa ni mageni tu. Mpelekeni huyo binti kambini, alizungumza yule kiongozi kwa akiwa anawaamrisha wafuasi wake. Binti yule akabebwa mkuku mkuku na kupandishwa kwenye farasi. Aliweza kubebwa yule binti. Felix, lazima unioe. Lazima unioe Felix. Mimi siwezi kabisa kuishi bila wewe. Na kesho kamwangalie mama yako, anakuhitaji sana, anaumwa. Yule dada alipaza sauti huku akiwa anajaribu kuzungumza kauli hiyo iliyoniacha kwenye utata mkubwa sana. Nilikuwa nashangaa tu, na niko naendelea kumshangaa yule dada aliyekuwa akiondolewa katika eneo hilo. Mara nikashtukia kofi kutoka kwa kiongozi yule aliyekuwa akinitazama kwa ghadhabu. Lilikuwa limetua katika paji langu la uso. Lilikuwa ni kofi zito kutokea ndotoni lililokuwa limenishtua usingizini. Lilikuwa limenitoa kule na kunipeleka duniani. Nilipofungua macho yangu, nilikutana na mguu wa mpenzi wangu Anita aliyekuwa amelala kwa kujiachia ukiwa umetua katika paji la uso wangu. Na hapo ndipo nikagundua kwamba ile ilikuwa ni ndoto tu ambayo ilinipata mara baada ya usingizi mzito kutoka kwenye pumziko la mahaba mara baada ya kujiridhisha mimi na mpenzi wangu Anita. Mwanzo nilikuwa nadhani kwamba ilikuwa ni kweli, lakini baadaye nikafurahia mara baada ya kujua kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto tu, haikuwa ni kweli. Nikaipuuzia vile. Nilitabasamu na kuutoa mguu huo na kisha kumsogelea. Nikamkumbatia Anita. Nilipotupia macho yangu kwenye simu yangu ya mkononi, nilikuwa nimegundua kwamba ilikuwa ni usiku wa saa 5. Nikamtazama Anita, lakini bado alikuwa akiufaidi usingizi wa mahaba. Alikuwa amelala tu. Niliachia mwayo mrefu, na hapo sasa kipande cha njaa nilikisikia kutoka kwenye tumbo langu ambalo halikuingiza kitu chochote mchana. Nilimtingisha Anita taratibu nikiwa na maana ya kumwamsha. Anita akafumbua macho, akajinyosha na kuachia mwayo mrefu na kisha akanigeukia. Vipi, ni saa ngapi kwani sasa hivi? Akauliza swali kiuchovu akiwa amenigeukia. Sasa hivi ni saa 4 mke wangu. Aliguna na kisha akajinyanyua, akajikalisha kitako huku akiwa na utanda mwili wake kuanzia kifuani hadi kushuka chini kwa kutumia shuka la kitandani. Nimechoka, alizungumza vile huku akiwa anaachia mwayo ambao ulifuatia na kujinyosha tena. Kwenye friji kuna nini mke wangu? Maana nina njaa sana yani. Nilizungumza huku nikiwa namtazama Anita wangu. Anita akanitazama pia.
Alikuwa ameacha tabasamu pana na kisha akazungumza. Tusijali, yani muda sio mrefu utakula baby. Alizungumza vile huku akiwa anaachia busu na kufuatiwa na kujinyanyua kitandani pale na kisha kuianza safari kuelekea nje ya chumba kile. Alikuwa ametoka nje Anita. Mara baada ya muda kidogo, mpenzi wangu yule alikuwa tayari ameshafanikisha swala la kuivisha chakula, na bila kuchelewa tulijumuika pamoja mezani na kuanza kukishambulia chakula kile. Mara baada ya kumaliza tukio hilo, hakukuwa na jambo la ziada zaidi ya kurejea tena kitandani kwa ajili ya kulala. Japo ilikuwa imenichukua muda mrefu sana kupata usingizi, lakini baadaye wote tuliweza kulala. Kelele kutoka kwenye simu yangu ndiyo iliyokuja kutukurupusha kutoka usingizini, ambapo alianza kushtuka Anita na kisha akanisogezea simu hiyo, ambapo mimi nikaamka nikaichukua simu ile, lakini macho yangu yakashtuka mara baada ya kukutana na jina aliyekuwa akinipigia. Alikuwa ni mjomba wangu kutokea Tengeru. Nilishtuka sana kuona vile. Nilikuwa nimeshtuka sana kuona mjomba wangu ananipigia. Nilisita kuipokea nikiwa naitazama huku nikiwa najaribu kutafakari kuna nini hasa alichokuwa amekusudia kuniambia mjomba wangu asubuhi yote ile. Nilikuwa na staajabu tu. Vipi baby, mbona upokei simu? Nikastuliwa katika sintofahamu ile na swali alilokuwa ameniuliza Anita. Nashangaa mjomba kunipigia simu asubuhi hii baby. Nahisi kama nyumbani kuna tatizo. Nilizungumza vile huku nikiwa na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wangu. Pokea tu msikilize. Nikapokea. Nilipokea simu ile mara baada ya kauli hiyo ya Anita. Alo. Shikamoo mjomba. Nikasalimia vile. Salama mjomba, za huko? Sauti ya mjomba ikapenya masikioni mwangu. Nashukuru sana Mungu mjomba, mimi niko salama tu. Sijui huko kwema. Huko hamna usalama mjomba. Mama yako hali yake sio nzuri mjomba. Nilishtuka sana. Nilishtukia tumbo likiunguruma ghafla mara baada ya kauli ile ya mjomba wangu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 12. Mimi naitwa FelixMwenda.